Chiku, baba anakuja, ila nisichotaka ni baba kwenda kwenye chumba cha mtoto. Unajua kwa nini sitaki? Mimi na wewe tunamjua baba yetu, sio mtu mzuri. Ni kweli ni baba yetu, lakini hatuwezi kuacha kuongea kwa sababu ya yale mambo yake ya kishirikina. Huwezi kujua sasa hivi akaja na mpango gani. Chiku, nitamleta, atakuja kuonana na wewe, ila nimeshamwambia kwamba madaktari wamekataa kwamba mtoto kwa sasa hawezi kuonekanika kutokana na kuzaliwa akiwa njiti. Yaani baba anakuja hapa hii, hao madaktari wenyewe watashangaa jinsi tumacho twake tulivyo. Baba ndo ambaye amenifanya mimi nikaumwa muda mrefu, yaani nilikuwa namuota akiwa ameshikilia vibuyu, yuko makaburini huko, halafu anakuja hapa. Dada, yani mimi nakwambia tena sitaki kumuona baba na wala asimuone mtoto wangu tena, ashindwe ashindwe na alegee. Mimi nilishamwambia atupe hivyo vidude ambavyo yuko navyo, kwanza havimsaidii. Hebu angalia kwanza tulivyokuwa maskini, kila tunapokaa ni kufukuzwa tu, na hapa nataka nije nifukuzwe hospitalini. Hakuna mtu atakaye kufukuzwa hospitalini. Kumbuka hata mimi nafanya kazi katika hiyo hospitali. Nisichotaka ni baba tu kumwona yule mtoto, kwa sababu unamjua vizuri baba yako hana roho ya kibinadamu, na yale makitu ni kama vile anamweka na kuwa mwenda wazimu. Nataka nimalizane na wewe kwanza upone, kisha nikuwekee maisha ambayo yatakuwa yamenyooka, alafu nikimaliza ndipo nirudi kwa baba nipeleke mchungaji kule akamtoe katika huo ushetani ambao waliopo. Hii dada, ungejua baba, yani ukimpelekea mchungaji namna atakavyochoropoka hutojua hata mahali alipopita. Kuna kipindi ambacho mchungaji alikuwa anakwenda anataka aende pale, baba alipoondoka alimwacha mchungaji pale na baba hatukumuona siku 3. Yaani labda usimwambie baba kwamba kuna mchungaji anakuja, asiwe anajua. Yaani awe amebaki anashangaa shangaa anashangaa pale Biblia imekuja, yaani ni anaungua tu kama shetani wengine wanavyounguaga. Baba naye si shetani tu. Chiku mdogo wangu, hebu punguza sauti, watu watakusikia. Ni baba yetu bado, kumbuka. Unaposema hivyo watu wataanza kutufikiria vibaya.
Naona kidume cha nyumba kinakuja kikitembea kwa kudunda dunda. Hakuna kazi yoyote anayofanya, ni kondakta wa daladala, kondakta asiyekuwa na pesa. Yaani anakuja kuanza kumtegemea baba yake Dotunatus. Pesa niliyokuwa nayo ni mpaka niweze kumlisha kikondakta kilichodumaa chenye masikio kama popolipo, kana nitegemea tu. Haya, sema meneja wa basi, mshika pesa na chenchi za watu, umekuja kwa baba yako sasa. Naona mida ambayo umekuja.
Aise, mzee wangu, ungejua majanga niliyoyapata leo usingesubutu hata kusema. Mzee wangu kila siku unanipigia kelele mimi za kuoa za kuoa. Basi siku moja nikaenda kwenye pombe pale majuzi, nikasema ngoja basi nipige hapo bia moja ama bia mbili, kwa sababu nilikuwa nina vichenchi chenchi. Baba, nikamuona mwanamke ambaye alinivutia sana, nikasema sasa hapa huyu atakuwa namsaidia mzee wangu, kwa sababu naona namna gani unavyohangaika na masufuria huko jikoni. Nikasema basi ngoja leo nikamuone, kwa sababu aliniagizia, na nikakumbuka kumbuka njia nikaenda. Nilichokikuta babangu,
Yaani unataka nikae hapa Dotunatus nasikiliza ngonjera na nyimbo za kwaya na mahafali ya zamani? Yaani unataka mimi nipoteze muda wangu kukusikiliza kitu ambacho kilichokupata katika mapombe yako eh? Yaani mimi niache muda wangu nianze kusikiliza ni nani uliyekutana naye? Ukutane na mizimu, ukutane na vibwengo, ukutane na takataka gani? Unaona mimi inanihusu kwenye kitu chochote? Huna msaada kwangu kabisa eh? Umeshapewa masikio marefu, aliyekupatia hata sijui ni nani, na amemaliza.
Baba, unafikiri mimi niliyataka masikio haya? Hata siku moja sikudhania kama mimi ningekuwa na masikio ya hivi. Yaani ningekuwa na pesa mimi kitu cha kwanza kukata sikio niweze kulirekebisha likae vizuri. Lakini ndo sina pesa tena. Hali yangu ngumu. Baba, sikiliza nikwambie. Unapajua pale kwa mzee James? Ana mtoto wake wa kike mmoja huyo. Mzuri kweli. Mimi nikajua ndo hapo nilipoingia. Ah, nakutana tena na mwanaume, sijui mzee James kamleta mwanaume gani kule, mweusi huyo tititi, eti ananiambia mtoto wa kike. Nikashangaa sauti yenyewe inaonyesha tu wa kiume yule. Baba, kidogo niingie choo cha kike alafu niwe nimechuchumaa tayari nimemaliza mambo, alafu nageuka nyuma kumbe cha kike.
Baba, niliingia choo cha kike. Ana mtoto wa kiume yuyo. James ametoa wapi mtoto wa kiume? Wakati ana watoto wa kike wawili. Sema huyo mmoja tu ana mbavu nene kama wa kiume. Yaani yule ndo mwanamke unaenda kuleta hapa nyumbani mwanamali. Yaani unaenda kuniletea Tyson nyumbani kwangu. Wewe utafute mahali pa kwenda naye. Sikukwambia natafuta walinzi mimi.
Ah, kumbe kweli wa kike yule. Matthew, najua mimi na wewe hatujawahi kukaa vizuri na kuweza kuzungumza maneno yoyote ukanielewa. Lakini pia najua nilikukosea. Na katika kile kipindi wakati nafanya yale makosa, nilijiona kama ni mtu ambaye yuko sahihi. Lakini baada ya kukaa na kujichunguza na kujitathmini mienendo yangu, niliona nimekukosea. Na mimi kama Amina nataka nirudishe ule wakati ambao kama unakuja kunioa kwa mara ya kwanza, ili mimi na wewe tuweze kurudi na kukaa pamoja.
Amina, mambo ulionifanyia yalikuwa ni makubwa sana. Ni ngumu mimi kuweza kusahau. Ni kweli sijasahau wakati nilipokuwa nakuja kukuchumbia, ulipokuwa mwanamke ambaye unatamani mimi niweze kuwa mume wako, unatamani tuweze kuishi pamoja. Lakini baada ya hapo ulipoteza haki zote za msingi baada ya kuniona kama mimi vile ni mtu mjinga na sikupendezwa. Ulinidharau na wakati mwingine uliniona kama vile ni mume asiyekuwa na akili.
Matthew, ni kweli naelewa kwamba hicho unachokisema, na niko tayari kuweza kubeba mzigo wote ule ambao niliokupitisha, lakini nataka turudi kama familia moja. Nataka niweze kurekebisha makosa yangu. Nataka kuwa Amina ambaye sikuwahi kuwa hata siku moja. Nilijifunza mengi. Nilikuwa mpweke kiasi kwamba hata sijui nisemeje. Ni kweli nilikudharau, lakini kwa sasa niko tayari kuweza kusahihisha makosa yangu.
Amina, yawezekana kweli umeshabadilika, lakini nataka nikwambie ndani ya moyo wangu bado kuna kidonda. Kumpoteza binti ambaye nilikuwa naye pekee, kwangu mimi ilikuwepo ni kama mzigo. Matthew, nilikuwepo ni kama mtu ambaye nimepoteza kila kitu. Mimi nilikuwa nampenda binti yangu, sijui Mungu alikuwa amemwandikia nini huko mbeleni, lakini kiukweli nitalifikiria hilo.
Oh, Zubeda, huwa unakuja kusali katika hili kanisa. Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, na nilichotaka kukwambia ni kwamba nilikuwa natamani uweze kumrudisha yule mtoto ambaye nilikupa uweze kumlea katika kile kipindi ambacho tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kuwalea watoto wote kwa wakati mmoja. Baada ya mtoto wa dada yangu kuweza kujifungua watoto wawili kwa haraka haraka kwa kufatana. Esther, baada ya kipindi chote hicho kweli sasa hivi ndo uje uniambie kwamba nirudishe yule mtoto? Tayari ameshanijua mimi kama mama yake. Na kiukweli sidhani kama itakuwa ni busara sasa hivi kuweza kumwambia kwamba mimi sio mama yake. Nimekaa naye kwa kipindi chote hicho, na kwa sasa hivi nilimpatia kazi. Kuna sehemu ambayo tuliona wanatafuta mfanyakazi na ndipo nilipompeleka. Esther, mimi nadhani tuachane tu na hayo mambo. Hivi Zubeda, unajua ilikuwa kidogo tu nipoteze maisha yangu, nikijua kwamba mimi ndo chanzo cha kuweza kuwatawanyisha watoto wa mtoto wa dada yangu. Najua aliwakimbia watoto wake kwa kushindwa kuwalea, lakini mimi nilikuwa ni sababu ya kuweza kuwagawa watoto wake wakiwa wadogo. Niliwatenganisha na kuomba unirudishie yule mtoto. Hata leo hii ikitokea nikiwa nimeanguka, aweze kumjua ndugu yake ni nani. Esther, nitamwambiaje mume wangu? Nitamwambiaje baba wa watoto wangu? Nitaenda kumwambia kwamba huyu mtoto sio wa kwako, wakati nilimchukua akiwa mdogo na tumemkuza na kumlea wakati wote? Ina maana leo hii unataka mimi nionekane kama ni mgumba? Esther, ulikuwa wapi miaka yote kuja kumchukua yule binti? Kwa nini umeamua kuja kumchukua yule binti sasa hivi?
Eh? Haiwezekani, siwezi.
Baby, samahani, nimekuja tu mara moja kuweza kuzungumza na wewe na kuomba unifanyie msaada mmoja, kwa sababu najua siko katika nafasi yoyote kuweza kukuambia hichi ninachokuambia, lakini sina mtu mwingine wa kuweza kumwambia zaidi yako. Ni kuhusiana na yule bwana wa zamani ambaye nilikuwa naye. Amekuja kunililia shida, na unajua mimi na yeye hatuko katika mahusiano yoyote. Nimemwambia kwamba siwezi kumsaidia mpaka niweze kuongea na wewe, au labda kama iwapo una kazi yoyote hapa ofisini, kama utamsaidia itakuwa ni vizuri.
Tami, mke wangu, unajua tatizo lako ni upole uliopitiliza na moyo wa huruma. Nasema hivyo kwa sababu wewe hauko katika nafasi ya kuweza kumsaidia huyo ex bwana wako, kwa sababu tayari mlishaachana. Lakini pia anatumia udhaifu wako uliokuwa nao wa utu ili kuweza kupata msaada. Nataka ulielewe hilo kwanza.
Mpenzi wangu, najua alitokuwa jambo zuri kwako, lakini hata kama unafahamiana na mtu, naomba umsaidie. Najua mimi alinipitisha katika magumu makubwa sana na mengi, lakini mimi siko katika nafasi ya kuweza kumlipa ubaya. Atakayemlipa ubaya ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na nikuombe mume wangu, kama inawezekana, kwa sababu ni mtu ambaye amesoma na anajiweza, kama kuna nafasi yoyote aweze kufanya interview kama watu wengine, na kama atakuwa amequalify apate.
Kwanza itabidi niongee naye kiume, kwa sababu alishakupoteza. Asije akafikiri katika maisha yake anaweza kukurejesha. Wewe ni mpenzi wangu kwa sasa na ni mke wangu mtarajiwa, na nitafanya chochote kile kukulinda, na hamna mtu yoyote anaweza kuninyang'anya, kwa sababu mimi nakupenda na kujali na kuheshimu, na najua ni wewe ni mtu pekee katika maisha yangu utakayewasha na kuendeleza mwanga ulio katika maisha yangu.
Nafurahi kusikia hilo penzi, na kuhakikishia sitokuangusha.
Yaani wewe mwanaume ungejua leo jinsi ambavyo nilivyojisikia vibaya huko nilipokwepo. Mimi wa kusimamishwa kwenye kikoba. Sijalipa hela ya kikoba. Sina jamii. Hisa hata moja nimeshindwa kwenda nayo kwa sababu yako. Wakati mwingine wote umekuwa ukinisaidia, lakini sasa hivi naona huyu anayekufundisha anakupeleka pabaya, kwa sababu huku ndani utakufa na njaa. Usije ukategemea mimi nitakaa hapa Kanaga na kupikia mtu ambaye huwezi kunisaidia.
Kwani mimi nilikuwa sababu ya wewe kuweza kusimamishwa? Ulisimamishwa kwa sababu hauna pesa. Mimi naitwa Kanaga, sio pesa. Na wacha kumtumia mtoto wako kwa kumuumiza kama benki. Tayari ulishamuumiza mtoto wako vya kutosha. Hebu muonee huruma yule binti. Ametupatia kila kitu katika maisha yetu. Sisi tumempa nini? Kila wakati tumekuwa ni anguko la mtoto wetu mwenyewe. Tulikuwa radhi mtoto wetu aweze kuuawa, lakini ili mradi aolewe kwenye mali. Halafu sasa hivi unaniambia nini? Na bado utazalilishwa vya kutosha.
Hivi mimi nimeolewa na mwanaume wa namna gani jamani? Mimi nimeolewa na mwanaume wa namna gani? Wakati wenzangu walikuwa wanatafuta waume, mimi nilikuwa naona kama vile na mimi nimepata mwanaume ambaye tunakaa na kusikilizana. Hebu angalia kitu gani ambacho anachonijibu sasa hivi. Mwanaume wangu. Kweli unathubutu kunijibu hivyo? Kanaga, mbona ulisema utakuwa na mimi katika kila hali za maisha yangu, katika shida na raha. Leo umeniachia wapi? Unajua nashindwa kuelewa kabisa.
Na unavyoshindwa kuelewa ndivyo hata mimi pia nashindwa kuelewa, kwa sababu siko katika nafasi ya kuweza kukuelewesha, na unatakiwa uelewe hilo. Na mimi ni mume wako, sio kama kifurushi unachoweza kukituma ama kukielekeza ni kitu gani cha kuweza kufanya. Nataka uniheshimu kuanzia sasa hivi, na ukileta upumbavu nitakufukuza ndani ya nyumba yangu. Na katika huu Uzee ambao tumefikia, sitojali.
Mbona wakati mwingine nikikupigia simu upokei? Una shida gani Bobu? I hope mimi niko pekee katika maisha yako, kwa sababu kila wakati unavyojidai kwamba unanipenda unanipenda, lakini nikikupigia simu upokei, na mpaka wewe tu ndo ambaye unipigie ndipo niweze kupokea. Bobu, unajua mimi nimekupa moyo wangu na akili yangu yote, kwa hiyo naomba uniheshimu, naomba unipende. Sitaki kupotezewa muda hata kidogo. Kama unipendi unasema tu.
Ela, unatakiwa uelewe hapa hujaja na mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima, na wakati mwingine nakuwa na majukumu yaliyopitiliza. Sio kila wakati unanipigia simu, "Daddy, I miss you, Bobu najua nakupenda sana, Bobu najua this and that." Yote hayo naelewa, huna haja ya kuweza kunielezea. Umeshasalimia, huna haja ya kila wakati kuweza kunicheki. Unaelewa mimi nina kazi na majukumu makubwa, nina kampuni ambayo natakiwa niiendeshe, nina watu ambao wananitizama na kunisubiria niweze kutoa maamuzi. Umesikia?
Hata kama Bobu, hata kama una watu kiasi gani, lakini bado isiwe sababu ya mimi kuninyanyasa bwana. Wewe kama unipendi niambie tu kwamba unipendi. Wacha kunitumia wakati unapokuwa na shida zako. Yaani unapokuwa na tamaa za kimwili na mimi ndipo unanitafuta. Adela njoo, Adela sijui nini, nimekukumbuka, lakini wakati mwingine wote umemute. Na hata nikikutafuta pia ujibu. Halafu nataka niseme nini? Bobu, mimi nakwambia ukweli. Kama umekasirika it's okay. Lakini tambua kwamba unaniumiza.
Hivi hapa nimekuleta ili uje unigombeze, uje unielekeze kama katoto kadogo, ama nimekuleta ili tuweze kula na kufurahia? Kwa hiyo hata hapa sasa hivi ninafurahia kwa sababu naenda, kwa sababu na matamanio ya kimwili na wewe. Sikiliza nikwambia Dela, don't waste my time. Don't you ever waste my time. Kama unaona mimi sikufai katika maisha yako, just go na uniache niwe na amani yangu. Wacha kunipigia kelele.